Zaidi ya watu 20 akiwemo katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Davji Atela wamejeruhiwa hii leo wakati wa maandamano wa muungano wa madaktari. Atela anadaiwa kugongwa kichwani huku chama cha madaktari kikishutumu tukio hilo. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, muungano huo umetangaza kuwa utasitisha huduma katika hospitali zote za umma kuanzia Jumatatu kudai haki ya waliojeruhiwa.
Picha hii ya mwanagenzi inaonyesha majeraha aliyopata katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Davji Atela akipokea matibabu katika hospitali moja ya Nairobi. Atela anadaiwa kugongwa kichwani na kifaa ambacho hakijabainika, huku taarifa za sasa zikiashiria kuwa alilengwa na kitoa machozi kichwani. Daktari Atela alikuwa akiongoza maandamano ya KMPDU kutoka Wizara ya Afya kuelekea katika majengo ya Wizara ya Fedha ambapo polisi waliwarushia madaktari hao vitoa machozi.
Tulipofika hapo nyuma ya NSSF building, askari mmoja wao alikuwa na sisi akachukua bunduki akalenga mkubwa wetu Daktari SG. Tukamwona tu ghafla bin vu Daktari SG ameanguka chini, anabubujika damu usoni na kichwa. Amepelekwa katika hospitali ya Nairobi Hospital. Tunamuombea apate kupona, apate kupata nafuu.
Akikashifu uvamizi huo, mwenyekiti wa KMPDU Daktari Abby Mwachi alibaini kuwa hospitali zote humu nchini zitafungwa kuanzia Jumatatu wiki ijayo ili kukashifu matumizi ya nguvu kupita kiasi. Daktari Mwachi aidha akiwataka madaktari wote barani Afrika kufunga utepe mwekundu mkononi kuanzia Jumatatu hadi pale maafisa waliohusika watachukuliwa hatua.
Cha uongozi wa chama tutakutana kuidhinisha mgomo wa kitaifa kuhakikisha kwamba serikali lazima ituambie kwamba wataheshimu madaktari au la, na pia tunaambia IPOA na wakubwa wa askari kwamba tuna demand justice.
Muungano wa madaktari ulifanya mkutano na waziri wa afya Susan Nakhumicha tarehe 15 mwezi huu ambapo waliishutumu serikali kwa kukosa kutoa fedha za kuwaajiri zaidi ya madaktari 1200 waliohitimu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.